Tarehe 23 kwa ajili ya kujiandikisha kwenye sensa. Tunasisitizana kwa sababu itakapojulikana wingi wa watu wa jimbo letu hili la Mbagala, tafsiri yake nini? Tafsiri yake itajulikana changamoto ya umeme iliyokuwepo katika jimbo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakaa na washirika wake kuona namna gani anatatua changamoto hiyo. Nani kama Mama Samia? Jimbo letu lilikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara. Barabara nyingi zilikuwa zina matatizo na zilikuwa hazipitiki. Sasa naomba niseme barabara chache za kijimbo, lakini baadaye nitazungumzia specific barabara hizi za hapa Kilungule. Tulikuwa tuna barabara inayotoka pale Mission kuzunguka Kijichi kuja kutokea Zakiem. Barabara ile sasa hivi pale Kijichi tunajenga daraja kubwa, mkandarasi tayari yuko kazini, ujenzi unaendelea kujengwa. Lakini eneo ambalo hii njia ukienda upande wa pili ule wa Dar Live, kuna kipande cha mita 600 ambayo miaka yote kilikuwa hakijengwi kwa sababu ya pale chini kulikuwa na bomba la Tazama Pipeline. Mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha na amewaelekeza watu wa Tazama washirikiane na halmashauri ili eneo lile lijengwe. Na kwa sasa mkandarasi ameshapatikana, fedha zaidi ya milioni 600 zipo, barabara kuanzia mwezi ujao inaanza kujengwa. Lakini tulikuwa pia tuna tatizo la barabara inayotoka Kokoto kuelekea Mkuranga kupitia Mwandege. Katika bajeti hii tunaoenda nayo, rais wetu Mama Samia ametenga fedha, barabara ile inaenda kutengenezwa. Sote tunafahamu wale watu waliokuwa wakitokea kusini wakifika pale lazima wapate jam kubwa, lakini kwa umahiri wa rais wetu na ushirikiano tulioufanya na wabunge wenzangu wa viti maalum na mbunge mwenzangu wa jimbo wa Temeke pamoja na madiwani wote, tuliona barabara ile ni ya kipaumbele. Kwa hiyo tumepigania na matokeo yake barabara ile sasa inaenda kujengwa. Lakini barabara nyingine ambayo inatuunganisha na wilaya nyingine ni barabara inayotoka pale Chamazi eneo la Kisewe Mbande kuelekea Msongola. Barabara ile ilikuwa na kilomita 25, lakini kilomita 20 zimeshajengwa kwa kiwango cha lami 20.5, zimebakia kilomita 4.5. Budget ya mwaka huu rais wetu ametuidhinishia fedha za kuimalizia barabara hiyo. Kwa hiyo kwa barabara hizo na nyingine za ndani, lakini tunayo barabara ya Nzasa Kilungule, barabara ambayo miaka yote ilikuwa inatupa shida, na katikati hapa ujenzi ulisimama kidogo. Wabunge wenu na madiwani wenu pamoja na mimi tulikaa tukaongea na Waziri Bashungwa, na waziri akaja hapa akaiangalia ile barabara, ametoa agizo barabara ujenzi uanze mara moja, na naamini na nyinyi mtakuwa mashahidi, barabara ya kutoka njia panda Nzasa kuelekea Buza. Kwa hiyo kwa network hizi za barabara zinaenda kuiunganisha jimbo la Mbagala na wilaya nyingine pamoja na mikoa mingine. Nani kama Mama Samia? Barabara za ndani waheshimiwa madiwani wanaendelea kuzipambania. Mambo yanaenda, mambo fire. Tuliomba ridhaa tukasema tutaboresha huduma za maji, na tuliwapa kipaumbele madiwani wa viti maalum na wabunge wa viti maalum ili waweze kumtua ndoo mama kichwani.
Niwashukuru sana madiwani wa viti maalum. Popote mlipo naomba msimame. Jamani, wapigieni makofi hawa madiwani na wabunge wao wa viti maalum. Hawakulala, walipambana. Jimbo letu la Mbagala sasa linaenda kupata maji ya DAWASA ya uhakika. Kuna mradi wa maji unaotoka Kisarawe tu utapita Kongowe, Tuangoma, itakwenda Kibonde Maji pamoja na Kijichi. Lakini kuna mradi wa maji unaotoka Kisarawe. Kwa taarifa yenu, maji sasa hivi yameshafika Chamazi. Chamazi mabomba yameendelea kutambazwa mtaa kwa mtaa. Ukitoka Chamazi inakuja kata gani? Kilungule. Niwathibitishie madiwani hawa wameshirikiana nasi kuhakikisha kata zote sasa za jimbo la Mbagala pamoja na zile za Temeke zinapata sasa maji ya uhakika. Niseme nisiseme, naamini hapa Kilungule kuna matatizo ya aina mbili ambayo ndiyo tuko nayo kwenye mchakato. Tatizo la kwanza, ujenzi wa zahanati. Tulishirikiana kama nilivyosema na madiwani. Kilungule tulikuwa na eneo la kujenga zahanati, ikawa tatizo namna ya kupata fedha za ujenzi wa hiyo zahanati. Madiwani kwa umoja wetu na kuamini hii ni changamoto, tuliamua kutenga fedha katika bajeti ya halmashauri kwa ajili ya kujenga zahanati hapa Kilungule. Lakini na wabunge nao wakiongozwa na Mama Jenjeri, wabunge wa viti maalum, walihakikisha serikali kuu nayo inachangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hiyo. Ndugu zangu, baada ya muda mfupi zahanati ya Kilungule inaenda kujengwa. Lakini tatizo jingine lilikuwa ni la shule katika eneo la Kilungule. Tatizo la shule lina maeneo mawili, kwenye kata ya Kilungule na kwenye kata ya Kiburugwa, hasa mtaa wa barabara ya Mwinyi. Vikao mbalimbali vimekaa kati ya mitaa hii miwili na kata hizi mbili. Mwisho wa siku, na nyinyi wananchi kwa umoja wenu tulikubaliana shule ijengwe barabara ya Mwinyi kwa sababu ndio eneo lilipopatikana. Tumeendelea kufuatilia. Sasa hivi madiwani wanafuatilia eneo lile liweze kulipwa fidia, lakini na sisi wabunge kule bungeni tumemuomba Waziri Bashungwa, ametupatia milioni 120, lakini alisema zinaenda kujenga wapi? Kwa sababu namsikia kule Mkubwa Fella na Mama Shija wanalalamika sana kuhusiana na shule. Tukamwambia fedha hizi tunazipeleka huko huko kujenga shule. Kwa hiyo ndugu zenu, ndugu zangu, eneo la shule madiwani wanaendelea na utaratibu wa kulipata, lakini serikali kuu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tayari ameshaweka milioni 120 kwa ajili ya endapo tu eneo likipatikana shule inajengwa Kilungule. Kilungule oye! Mbagala safi! Ndugu zangu, madiwani na wabunge tunagawanaga majukumu. Madiwani wa viti maalum na wabunge wao wa viti maalum tuliwapa jukumu la kuhakikisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanapata mikopo ile ya 10%. Madiwani hawa Wameshirikiana na naamini mikopo ya 10% Kilungule imekuja ya kumwaga. Nadhani mnaona umuhimu wa kufanya kazi kama timu. Mnapofanya kazi kama timu moja, lazima maendeleo yatakuja. Ndugu zangu, nimalizie kusema Rais wetu Mama Samia ametupa bilioni 2 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ya pale Zakhem. Na naamini wote mshasikia matangazo yakisema Zakhem kwa muda huduma zinahamishiwa kwenye zahanati zetu na vituo vya afya ili kupisha ujenzi katika eneo lile. Niwaombe sana sasa tumuunge mkono rais wetu Mama Samia siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa. Faida ya kuhesabiwa, tutamwezesha rais wetu Mama Samia akae na washirika wake wa maendeleo ili kujua mahitaji sahihi ya huduma katika maeneo yetu. Tujiulize hapa, miaka 10 iliyopita ambayo ndio sensa ya mwisho ilifanyika, wewe ulikuwa wapi? Kama ulikuwa nje ya Kilungule na kama ulikuwa nje ya Mbagala, tambua maendeleo yako yalipelekwa sehemu uliyokuwepo. Sasa changamoto ya kimaendeleo tunayoipata sasa, mwarobaini wake ni sensa. Niwaombe sana tujitokeze siku hiyo kuhesabiwa. Lakini niseme kitu kimoja, tusichanganye anwani za makazi pamoja na sensa. Anwani za makazi ni jambo jengine na sensa ni jambo jengine. Wapo watu wanapotosha kwamba wale wasiokuwa na anwani za makazi hawatahesabiwa. Niwaambie, serikali yenu ni sikivu, imeshaona na ikasema maeneo yote ambayo hayajapata anwani za makazi, wakati wa zoezi la sensa watakapokuja kuwahesabia, tutajua ni watu gani ambao hawajapata anwani za makazi. Na serikali yetu kupitia madiwani na wabunge tutahakikisha tunasimamia watu wote wanapata anwani za makazi, kwa maana ndiyo utambulisho wao. Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, kama mtakumbuka, tuliomba Mbagala iwe wilaya. Sasa ili tupate wilaya, Mheshimiwa Rais alisema kwanza tusubiri hali ya uchumi ikue, na tumeona uchumi wetu sasa unaendelea kukua. Lakini pia alisema tushiriki kwenye sensa ya watu na makazi. Naamini tukishiriki kwenye sensa ya watu na makazi, tafsiri yake tutajulikana Mbagala tuko wangapi, na matokeo yake tutapata wilaya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wangapi watajitokeza kuhesabiwa? Naomba mikono juu watakaojitokeza kuhesabiwa. Ndugu zangu, niwaombe sana, leo matamasha ya sensa karibu kata zote katika jimbo la Mbagala yapo.